Unaendelea kutazama Sema na Citizen, na sasa tunaangazia baadhi tu ya yale ambayo yaliweza kufanyika katika shambulizi lile la Dusit. Na katika shambulizi hilo mmoja wa watu ambao walipoteza maisha yao ni mmoja wa jamaa ambaye aliweza kugusa kwa njia ya kipekee maisha ya watu wengi katika nyanda za spoti. Na sasa tutakuwa tunazungumza na baadhi tu ya watu ambao waliweza kuguswa kwa njia moja au nyingine na maisha ya mwanahabari huyo Douglas ambaye alipoteza maisha yake katika mashambulizi hayo. Na Rashid, sasa nakupa usukani.
Naam, shukran sana Hassan Mugambi, na tuko salama. Tutakuwa tunazungumza mengi, lakini kama tunavyojua kwamba siku ya leo ni kuweza kutoa heshima na kuweza kusherehekea maisha yake Odu Cobra kama anavyojulikana na wengi zaidi, na una fursa ya kwenda katika mtandao wa kijamii kwa 22422 uweze kutuambia unamkumbuka vipi na unaenzi kipi alichofanya katika maisha yake. Nitakuwa napitia pitia baadhi ya maoni, lakini nilionao kuna baadhi wameweza kufanya naye kazi katika ile runinga Wadau TV. Kuna wengine ni wachezaji ameweza kucheza nao katika vilabu tofauti tofauti, na wengine pia bado ni wadau wa soka kwa njia moja ama nyingine. Lakini kwa sababu niko na mtangazaji ambaye pia naye alikuwa anafanya kazi na Odu Cobra katika Wadau TV, nampa nafasi pia vile vile aweze kutambulisha kikosi kizima ambacho niko nacho hapa studioni, alafu tuweze kusherekea maisha ya Odu Cobra. Maanake watu wanasema ikiwa humjui utahuzunika, lakini kama unamjua utafurahia na kuweza kumwombea Mungu, maanake alifanya makubwa na ameweza kutuachia safari ndefu ya kuweza kuendeleza alichokianza. Karibu sana mzee Roy Keke.
Shukran sana Bwana Abdalla. Sasa sisi tunahuzunisha Odu Cobra, alikuwa mmoja wetu, alikuwa kiongozi, alikuwa mimi nilikuwa co-presenter wake Wadau TV.
Ndio alikuwa co-presenter.
Yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa Wadau TV. Ilikuwa ni idea yake, akatuvuta. Alikuwa anataka hii Samoa ikuwe ni kitu kubwa sana Kenya mzima na dunia mzima kiball. Sasa alikuwa na maono kubwa sana kuhusu mpira wa Kenya kutoka chini mpaka juu kileleni KPL. Sasa tunamhuzunisha sana na hatufurahii sana venye hayuko. Alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu sana. Alikuwa ameunganisha dunia mzima.
Kwa pamoja. Na kabla tuende kwa Jeff, labda nitakuja kwako kuweza kuzungumza, maanake umesema kwamba alikuwa mwanzilishi.
Yeah.
Labda kwa kifupi tu, nini unadhani kwamba kiliweza kumsukuma Odu kuweza kuanzisha Wadau TV? Kabla tuweze kuzungumza na Jeff Kinyanjui.
Odu nadhani ball kwake ni kama tu ilikuwa ni daily life, daily activity. Alikuwa na breathe ball, ana eat ball, ana sleep football. Odu alikuwa anampiga na anakuambia ako grao fulani. Mara yake mingi kwa ground ilikuwa mingi sana kuliko venye alikuwa kwa ofisini. Mpaka sasa tulishtuka sana venye alipatikana kwenye ofisi ndio akaangamia. Tunashtuka sana. But alikuwa mostly kwa football pitches. So alikuwa mtu alikuwa na breathe football sana. Pia alikuwa player during his A days. Amekuwa Strathmore University ikiwa NSL, amekuwa Pipeline, amekuwa Daystar, amekuwa RTI, amekuwa nini KP ni KRA ushuru, sasa hizi ni ushuru. So ni mtu alikuwa pia ni player. Labda akaamua tu asome ndio pia aendeze ball sasa kwa
Tutazungumza kwa kirefu sana kuhusu maisha yake. Jeff Kinyanjui, nafikiri kuna baadhi ya video fulani alikuwa anaweka marehemu Odu akiweza kama kukejeli kwamba miguu yako yote ni ya kushoto, kwa unajaribu kuweza kucheza mpira, akaweza kuzungumza kwamba alikuwa marafiki na unamkumbuka vipi Odu na utaenzi kitu gani katika maisha yake licha kwamba mlikuwa marafiki wa karibu?
Well, nimejua Odu kwa miaka I think nearly 10 now. Nilianza kumjua akiwa RTI, alikuwa mwanafunzi RTI na Kenya Pipeline ilikuwa na train RTI. So akiwa mwanafunzi jioni alikuwa anaenda kutrain na Kenya Pipeline FC hapo RTI, na RTI iko South B, mimi nimezaliwa South B. So that was my initial interaction with him, na tumejuana tu kwa sababu ya mpira. So over those 10 years we became very close friends. Na alikuwa pia captain wangu kwa Hippos FC. Hippos ni timu ya marafiki tu. Mostly tunacheza Sunday ma friendly matches, but tunakuja pamoja ili kujuana zaidi. Alikuwa captain wetu hapo, alikuwa kiongozi, na venye Keke amesema alikuwa mcheshi sana. Ulikuwa muuliza Keke kwa nini Cobra alianza Wadau TV. Cobra alikuwa na passion ya journalism sana, na hata alikuwa anasoma Daystar. Alikuwa classmate na Larry Madowo, but hakuweza kumaliza shule because of very many reasons. But he had a passion for sports journalism, and I've spoken with him for so many times, and alikuwa na hii passion ya Wadau TV sana. So alikuwa anataka Afanye kitu tofauti, because if umeangalia Wadau TV ni tofauti sana na vitu zingine watu wengi wana, yeah, because boli ya Kenya ni ya watu wa mashinani and most of them cannot relate with what happens in this other media station.
Basi tunafanya na mainstream media, ni ukweli.
So he wanted to do it differently. And that's why he wanted to do something like Wadau TV. And we've shared with him for years and was very happy when walishikana na Keke na team kwanza hii kitu, and I was always pushing him because unajua alikuwa busy sana na kazi na vitu zingine. So every time nikakutana naye nampush tu, au si give up, mbona hii wiki hamjafanya episode, maybe akina Keke na team waje, but I was always pushing him. Hata kuna time tulikutana na nyinyi Nakuru, I think during the Super Cup earlier this year, and I was very happy because I knew he was following a passion, and life is not just about doing something because you want to earn and pay your bills. I believe if you can do that through your passion, that is very good. And I always told him, I dream that one day you'll stop all your errands and focus with this, and it will also feed your family and make you comfortable. So that is what he wanted to do. And it's really sad that ametuacha, but like I said yesterday, we had a vigil night yesterday at Utalii, and I said we just have to celebrate him because I don't remember over those 10 years, siku moja nishaona Odu Cobra amekasirika. Never in my life tangu nimjue. Not to say that hakuwa na mashida za kimaisha za kawaida or any challenges, but he always chose to focus on the positive, and that is the biggest thing I've learned from him, that in life you just have to focus on those positives and be happy. And he was always on the pitches. Like Keke said, I was also wondering when he was working, because he was a full-time employee at LG. Na mara mingi nikimpigia alikuwa ananiambia niko kwa studio, niko uwanjani, even if it's a weekday. So it was a passion that he was following, and it's so sad that he's gone. But as football fans and football enthusiasts, we'll keep the dream alive.
Bila shaka Jeff Kinyanjui, nafikiri tutaweza kuzungumza kwa kirefu zaidi na Salim Barisa ambaye atakuwa anachangia pia baada ya muda usio mrefu. Wakati naweza kuwatambulisha George Mulem, pia najua pia yeye ana mengi ya kuweza kuzungumza, maanake ni mwanahabari ameweza kuwa karibu. Pengine kwa kifupi tu kabla tuweze kuanza mjadala wenyewe, utamkumbuka vipi Odu?
Kwanza nitamkumbuka Odu kama rafiki, maanake nimemjua kwa takriban miaka 6 iliyopita. Tumekutana viwanjani, alafu pia nimemjua kama mchezaji mpira. Kwanza mara ya kwanza nilikuwa namuona pale katika timu ya Ken Kenyatta pale KRA. Alikuwa anacheza pale na wajua kwamba enzi hizo mpira nao haukuwa na mambo mengi. Lakini mimi ninachokumbuka nacho Odu ni kwanza ni Wadau TV. Nakumbuka mwaka uliopita tulipokuwa pale Toyoyo tulikuwa tunacheza dhidi ya former internationals. Wadau TV wakakuja hadi pale kwenye dressing room na Odu Cobra akiwa na Kekeroi wakakuja wakatupiga ile interview. I felt happy because Odu Cobra alikuwa na ile passion ya kuunganisha watu. Akaja akakuja na ile kitu unique, ile kitu ambayo kilikuwa cha kukumbusha watu. Kana kwamba ukiangalia mainstream media ama media zingine, mara nyingi wanakuwa na ile dhana ya kufocus on the main, on the big things. So Wadau TV vile ilikuja, waona kwamba alikuwa anaongea na mafans, anakuja anaongea na washikadau wengine wale ambao wanakwenda mashinani kule hivyo, wanaenda Nakuru, namuona anaenda pale Kothbiro anaongea na watu.
Kwenda mashinani kabisa kuweza kuona
Kwa hivyo mimi ilinigusa sana. Na wakati ambapo nilisikia kwamba Odu Cobra ametuacha, basi nilisononeka sana, manake ukijua kwamba huyu ni mtu ambaye kila weekend mko na yeye pale viwanjani, tulikuwa tunaongea pale kwenye kitengo fulani pale cha media, kulikuwa na transfer ilikuwa imefanyika ya Humphrey Mieno. Iliniuma sana manake hapo ndipo tulikuwa tumecheka asubuhi yenyewe, kufikia jioni basi hayuko. Basi kwangu mimi nilihisi kwamba nimepoteza kwanza rafiki na mtu mcheshi sana ambaye alikuwa na mengi ya kusaidia soccer fraternity humu nchini.
katika soka. Zita Jimoi, na labda pengine kwako wewe umepiga naye soka, umetangamana naye kwa njia gani? Unadhani kwamba ameacha pengo gani katika masuala ya michezo hapa nchini Kenya?
Odu ameacha pengo kubwa sana actually kwa soka yetu hapa nchini kwa sababu alikuwa na dreams as in taking football, Kenyan football in another level. Tukiangalia, tukianza na Wadau TV, everyone alikuwa na focus tuseme kwa field, kila mtu size yeah, nikiwatch video zake by the way za Wadau TV na I feel the passion of people in the ground on how they love football. And he was like a niko mimi ni teammate wake, tuko naye Hippos, alikuwa captain wangu, but how he was handling the Hippos, ulikuwa unaona manze, hata ukikosa kwenda Hata game, hata kama uchezi, atakupigia simu, sikuona uliko wapi, ni nini mbaya. And then he was more of, for me he was more of a brother. Like atakuwa hapo mimi anything, akiona mtu atakuwa he's down, he's there to as in to give you morale. So kwa mimi, kwa football ya Kenya imeacha, ime lose mse mwenye he was there like for passion, he was there for taking like football, Kenyan football to another level. He was there like every activity that was happening in football ungepata Odu hapo.
Uweze kumkosa.
So
Pigo sana kama anavyosema kwamba ni mtu ambaye alikuwa anapenda soka, anapenda kuwafanya wengine pia wapende soka. Kwa Roy Keke nafikiri na kwa Liz na kwa timu ni tofauti, maanake hawa ndio watu ambao walikuwa wanaendesha kile kitu ambacho walikuwa ana maono nacho, ambao ni Wadau TV. Liz, kwako wewe unahisi vipi kuweza kuona kwamba kitu ambacho unakifanya mwanzilishi wake hivi sasa tuko naye tena?
First of all, Odu hii ilikuwa passion yake. Dream yake ilikuwa kupatia mafans opportunity ya kupatiana their views on football. That is what Wadau stands for. Inapatia mafans the opportunity ama the chance kuexpress their opinion. Wanawapatia hiyo platform ya kuexpress opinion kenye wanataka. So Wadau TV ni TV ya football fans. Ni chance yao because Odu, first of all, he was a football fanatic. He was a football fanatic. So the fact that anaweza
Labda kwanza Liz utainua tu.
nina, oh, ninwe kiasi. The fact that Odu alikuwanga anaweza patia other fans kama yeye the opportunity to express themselves and express their views on football, hiyo ndio ilikuwanga dream yake. So I feel very devastated that hajaweza kulive through his dream, kuipatia chance ya kugrow, and that's very disappointing that a man of such life, full of life, full of passion, is not able to live through, to live it out. Hiyo ndio inaniumiza zaidi.
Na kugusa na inaeleweka sana, na labda pengine tuzungumze na mkurugenzi mkuu wa Wadau TV Bwana Timothy naye aweza kutueleza. Najua watu wengi wamesema kwamba Odu yupo, na ukiangalia ni kwamba nchi nzima ameweza kuzungumza kuhusu Odu, kumaanisha kwamba katika maisha yake ameweza kuwagusa Wakenya aliyokutana nao na ambao hawajakutana nao. Kila mtu anaweza kuhisi mchango wake na uwepo wake. Lakini kuna watu wanasema kwamba Odu kusalia na sisi ni kuhakikisha kwamba ile ndoto yake haififi, inabakia pale pale. Na wewe ndio una jukumu la kuhakikisha kwamba ndoto ya Odu haipotei. Je, ni rahisi kwako ama unadhani kwamba itakuwa ni vigumu kwa sababu yeye hayupo karibu na wewe?
Si rahisi, lakini ugumu wa hiyo kazi Odu ameniachia ndo inanifanya nifurahie kuwa alive, kuishi, kwa sababu vile Odu tulianza, vile alini approach akaniambia, "Tim, you have a production company. I want me, I'm the content. You don't have content. I've been seeing what you're doing." Alikuwa very straight up, unaona, anakuchokoza kidogo hivi, lakini ni mchokozi mfit, unaona. So tukakaa chini na Odu akanieleza hii concept ya Wadau TV, nikaipenda kabisa. So tukaianza sasa last year, the whole year tulifanya trial and error period. It ended up being so successful. The kind of chemistry tulicreate na wadau mtaani ilikuwa pure. Tuliingia fashion, tukaingia food, tukaingia football, tukaingia yani the lifestyle of football fans in the real sense. Na this year, kusema ukweli, ilikuwa the year that Kenya was going to see Wadau TV, and it is still the year that Kenya is going to see Wadau TV. It's very unfortunate that my brother has left me with this task. The reason why we decided to do this together as brothers is because we share a common aspect whereby we're both parents. Tuko na watoto wawili, mi na watoto wawili, yeye na watoto wawili. Na nakumbuka Odu alikuwa ananiambia tuanzishe hii kitu tupatie watoi ka vile DJ Khaled, ka vile P Diddy anapatia watoi wake an empire. So itakuwa vibaya sana nikiacha hii dream ya Odu ididimie, iishe. So kujibu swali lako, nitajikaza.
Kwamba utajikaza.
Liz hapa, she's a very creative producer.
Utajikaza.
Keke Roy pale, he's an amazing footballer as well as an inspiration to many football clubs. Odu's shoes, of course, it's impossible to replace Odu.
Vile tunakaa hivi tukiongea hatuna ile picture clear vile tunaweza fanya, lakini there is no other way, tutapambana.
Mtapambana. Mtapambana. Hassan Mugambi, nafikiri ni swala tutazungumza mengi kuhusu masuala ya sport, na pia Kianda niko naye na Barisa katika masuala kama wajua watu wengi hapa nchini Kenya hukumbukwa kwa vitu tofauti tofauti, lakini Odu ni mtu ambaye amekumbukwa kwa vitu vingi tu sana. Ni vigumu sana kwamba haijalishi unatoka katika maeneo ambayo ni ya kimaskini, tajiri, kitu fulani, lakini kama una ndoto yako na uweze kuipa msukumo, unaweza kuleta tofauti kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya.
Na mbali na mengi ambayo aligusa maisha ya watu kutoka maeneo mbalimbali kwa njia tofauti, hata kabla ya kufa kwake, wengi wa wale watu ambao walikuwa wanatoka katika eneo hilo walikuwa wanakumbuka sura yake, mtu mwenye madevu ambaye alituambia tutoke. Unajua, inaonyesha kwamba alisaidia watu wengi hata kutoka kule ndani kabla ya kukumbana na kifo chake. Kwa hiyo ni mtu ambaye aligusa maisha ya wengi hata siku ambayo alipoteza maisha yake.
Dakika chache kabla kuweza kupoteza maisha yake. Tulikuwa tunazungumza na Keke, atatueleza zaidi kuhusiana, lakini Kianda katika mjadala na kukaribisha pia na vile vile Salim Barisa. Ni challenge kwetu sisi na wengine wengi kwa kile ambacho Odu ameweza kufanya. Alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi, lakini kila anapofanya ucheshi wake ana lengo lake ni kuweza kubadilisha soka na kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapewa nafasi. Kama una kipaji, haijalishi uko maeneo gani, uko wapi, unapewa nafasi. Hii inaweza, ama kimtazamo wako una lipi la kuweza kuzungumza na wadau ambao ndio wameachiliwa jukumu la kuweza kuendeleza safari ambayo Odu ameweza kushuka katikati?
Kwanza nasema pole sana kwa familia na ndugu na marafiki na sports journalism as a whole. Kitu ambacho naweza sema kwa team na kina kaka ni kuwa hakuna vile Odu atakuwa replaced. Hakuna. Kila mtu alikuwa born original. Hakuna vile mtu anaweza kwenda pale alafu aseme nitakuwa copy, nitafanya vile Odu alikuwa anafanya, kwa sababu hakuna mtu anaweza fanya kitu ambacho alikuwa anafanya. Kila mtu ako gifted tofauti kabisa. Na unajua the biggest stakeholders kwa sports ni the fans, na walipewa voice na hiyo idea ambayo Odu alikuja nayo na wakina team na wakina Keke. Kwa hivyo mi naweza sema kitu moja ni kuwa the fact that baada ya mechi kuisha watu wana look forward kusikia coach amesema nini, captain amesema nini, lakini ile voice ya mashabiki ndio ina determine either kama wata turn out for the next game, kama club itasikia jinsi wanavyojililia.
Mashabiki wanasema nini?
Yani the voice of the fans is always the true voice ya kitu ambacho kinafanyika pale, kwa sababu huwezi angalia kocha hawezi sema wachezaji hawajalipwa, captain hawezi sema wachezaji hawajafanya nini, lakini huyo fan ambaye anajua kuna kitu ambacho kinafanyika hapa, Odu na kina timu waliopatia ile chance ya kuweza kujiexpress.
Ataficha.
Hiyo character ya Odu kila mtu amesema ni kuwa haiwezi kuwa replaced, lakini there is a way, vile umesikia kila mtu anasema kuwa hiyo dream yake iweze kuendelezwa kabisa.
Lazima iendelee. Na swali lako la pili nitaweza kumleta Kinyanjui kabla tuweze kwa Salim, ni kwamba amesema kitu moja kwamba Odu pia alikuwa na challenge. KPL ana challenge, wadau ana challenge, vilabu na kadhalika. Sasa hivi inaonekana kwamba itakuwa rahisi kama yupo kidogo mtavuta pumzi, maana alikuwa anasaidia both na sukuma kidogo, hata kama ni rafiki, lakini akiona kuna shida anafinyilia kupatikana mabadiliko. Kuna nyinyi mnadhani kwamba ile nguvu yake aliyokuwa nayo ilikuwa inawasaidia kuweza kugrow, sasa hii itakuwaje?
Well, kama venye timu amesema sio rahisi. Odu amecheza ball across all levels. He was working at LG as a customer service representative, but that is not what alikuwa anataka kufanya. Life yake ilikuwa ina revolve around football. He started playing football as a 7-year-old kid at Umeme. So basically, like Tim said, chenye alikuwa anafanya ni out of passion. It was very pure. Hakuna mtu alikuwa anamsukuma. Kuna, like I said before, kuna mtu akiamka asubuhi, kitu ya kwanza anafikiria kwa akili yake, naenda kazini kufanya nini? Haiko kwa roho, lakini Wadau TV na kitu yote Odu alikuwa anafanya ya mpira ilikuwa pure. Nakumbuka kuna siku tumetoka na yeye tulikuwa tumeenda kucheza Thika. Hiyo time alikuwa anaishi Sigona. Tumetoka Thika around 6 p.m. There was a Manchester United game. Akasema lazima watch. So I ended up dropping him at Sigona at around 11. I mean, the whole Saturday ilikuwa tu mambo ya ball, and he was not earning even a shilling from it. I'm sure team will tell you hakuna siku ashaipatia Odu pesa ati now this is your payment for doing this episode. Never. So haitakuwa rahisi, hata from From the other management side, of course, Odu was very critical of any wrongdoing that was happening in Kenyan football because, like we said, amecheza ball, amecheza Ushuru, amekuwa Trials KCB, amecheza Kenya Pipeline na amefanya hizi vitu zote ile wakati mpira ya Kenya haikuwa na pesa, haikuwa inasaidia. So alikuwa anafanya tu juu anapenda kucheza mpira akijaribu pia kupata riziki kidogo. So hizi vitu zote amefanya, alikuwa anafanya juu ya passion and it was very pure from the heart. Haitakuwa rahisi. From Hippos, alikuwa captain yetu, alikuwa kama kiongozi.
Itakuwa rahisi.
We had a chairman, but Odu ndo alikuwa anatupanga. So hata jana tulikuwa tunaulizana what will happen, even in this instance, whenever we lost a member or a member of our team lost a close relative, Odu ndo alikuwa ana patch up things pamoja. So this time imetupata ni yeye ametuondokea, imetuhit, tumeshindwa kujipanga because yeye ndo alikuwa ni kama yeye ndio kiongozi wetu. Kwa kila kitu inafanyika yenye Odu alikuwa anafanya, like they said, I don't think kutakuwa na replacement, but it's a challenge now to us to try and fill up those shoes. Of course we cannot, but personally I made a commitment even to the family. I will be there for anything because he's not been a friend, he's been a brother to me. He's been a confidant. So yeah, ni ngumu, si rahisi, ni tutajitahidi.
Utang'ang'ana. Lakini tutajitahidi. Naam, kuna taarifa moja aliweza kufanya na Michael Kinyi. Baada ya muda usio mrefu tutaweza kumuuliza mwelekezi wangu Ibra aweze kunitafutia taarifa moja tuweze kuangalia ambayo aliweza kufanya na Michael Kinyi tuweze kuicheza. Lakini labda sijui Salim Barisa nawe, baada ya pigo la huyu ndugu yetu, maanake kwa taarifa za uhakika ni kwamba alipata mauti yake akisaidia wengine, si kwamba alipatikana kwa ameweza kujificha, la hasha. Alikuwa anasaidia tu kuweza kuondoka, na ndio kawa ndio safari yake ya mwisho, kwamba ule binadamu na utu ambao alikuwa nao viwanjani ndio alikuwa nao paka katika jumba la Dusit D2.
Mimi kwanza nichukue fursa hii niseme pole kwa jopo zima hili na wale ambao kwamba amekuwa akishirikiana nao, alafu vile vile pia Mungu amlaze pema mahala pema pamoja na watu wema kule alikotangulia. Lakini kikubwa pia niseme kwamba kwa sababu alikuwa ni mwanahabari, pia mimi ni ndugu yangu. Mimi kuona habari yake ya kifo chake niliona katika ukurasa wa Facebook wa Mkala wa Mwambodze. Nikashtuka, lakini mwisho nikaenda kusakura huyu ni nani, alafu kufuatilia ndio taarifa zikaja nyingi.
Ni nani?
Lakini kikubwa niweze kusema kwamba wengi wanasema kwamba hatuwezi kujaza viatu vyake vile. Mi niamini kwamba kwa sababu kila mmoja hapa ameshirikiana naye, hawa wote walioko hapa, kitu kikubwa, ikiwa mtu alikuwa anafanya jambo ambalo kwamba ni la busara, jambo ambalo kwamba ni la hekima, jambo ambalo kwamba lina msukumo, jambo ambalo kwamba linakuza vipaji na kulea wale ambao kwamba wana nia ya kufaulisha jambo, basi niamini kwa kila mmoja aliyeshirikiana naye hapa, Cobra yuko ndani yake. Kule mbele ya Mungu amekwenda, lakini bado hawa wote hapa ni sita yupo.
Na mimi maanake alinikuza nikiwa QFM, alikuwa mchanganuzi wangu wa redio ya QFM.
Haya, sasa na wewe pia yupo ndani yako. Sasa kama Cobra yupo ndani yako, kwa jina hilo la Cobra, bado ile damu yake ya Cobra iko ndani ya hawa. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo kwamba litashindikana.
Kwa ni kwamba tuendeleze. Na kuna kitu kimoja ambacho nitaweza kuuliza Roy ambacho ameweza kuzungumza ni kwamba tutaomboleza, baadaye tutaweza kwenda kumsafirisha katika safari yake ya mwisho. Lakini nadhani kwamba ni kitu gani ambacho kikifanyika, mabadiliko gani yakifanyika katika sekta ya mchezo kwa ujumla, unaona kwamba itakuwa tumeweza kupeleka heshima kwa Cobra? Maana nyinyi mmekaa naye karibu, kuna yale ambayo anazungumza katika kamera, lakini kuna vitu kwa anapigana navyo chini ya maji ambavyo hatuvijui. Ni vitu gani vikibadilishwa katika ulimwengu wa michezo hapa nchini Kenya itakuwa tumeweza, kimtazamo wako utaona kwamba kidogo hapa tumeweza kutimiza ndoto ya Odu?
Okay, maono yake ilikuwa ni kwa boli ya Kenya inafaa ikuwe professional fully. Player ni kama msemo mwingine kama sawa wewe mwanahabari. Player asidhulumiwe. Unaona? Teams zikuwe zinafanya vitu zao kwa ratiba yenye inafaa, kwa mwendo wenye unajulikana, si underground deals. Yeah, player akisainiwa pewa haki yake, player akicheza pewa haki yake. Kwanza kwa mambo ya kulipana sasa alikuwa ako very strict on that. Player akipiga ball apewe tu haki chake. Yeah, anataka kwanza
Kwa hiyo alikuwa anazungumzia sana masuala ya uwazi katika mikataba na watu waheshimu mikataba ya wachezaji na mtu alipwe kwa jasho lake.
plus welfare ma players. Yeah.
Naona kwamba labda Jeff ataweza kuongezea. Na Jeff, vitu gani vikifanyika hapa nchini Kenya itakuwa tumeweza kukamilisha kitu alichokuwa anapiga?
Swali nzuri sana hilo. Like I said, Odu amecheza Umeme from when he was a kid at 7 years. Umeme iko Ziwani. Na hiyo uwanja ukiangalia sasa hivi venye inakaa, it's in very bad state. Na hapo ndo mahali Kothbiro inachezewa. Odu amegrow kwa hiyo mtaa.
Na uwanja imekuwa hivyo since he was born. Now he was turning, I think, 35 during that day. So ndoto yake, mimi nimekuwa nikina naye Kothbiro every single year. Ni lile siku uwanja itatengenezwa vizuri iweze kuwa at least iko na turf, wachezaji wanaweza train hapo vizuri because inakaa vibaya sana. Na yeye babake mzazi alikuwa mmoja wa waanzilishi wa Kothbiro, which is the biggest of season tournament. So ndoto yake ilikuwa at least hiyo uwanja ikuwe mzuri, ikuwe inaweza chezeka, timu hata kubwa zinaweza kuja kutrain hapo, na wale vijana wako hapo mtaani wanaweza pata at least kitu kidogo kutoka kwa hiyo uwanja, because yeah, like I said, yeah, ndio alikuwa anapenda boli ya Kenya top level, alikuwa fan wa Manchester, alikuwa fan wa Juventus, but yeah, passion yake ilikuwa kwa hii boli ya underground kabisa, grassroots football. So mimi najua Odu mali yako sahi akiona hiyo uwanja wa Ziwani imetengenezwa vizuri and people are earning at least something small from it. Not even Odu, even the kids, the wife, his father who was among those who started that tournament, he will be very happy. I'm sure he's watching and anatusikiza hata saa hii. Kitu moja mimi najua, hiyo uwanja wa Ziwani, if at least if anyone from the Nairobi County Sports Board and all the leaders are watching this show, if that pitch inaweza tengenezwa mahali popote Odu wako atakuwa na furaha sana.
Tafuraha sana manake ni uwanja ambao unavutia mashabiki sana, uwanja wa Kothbiro, na shindano lake linavutia watu wengi, wachezaji wa kulipwa na wale ambao sio wa kulipwa. Kwa hiyo anasema tukiweza kutengeza uwanja uwe ni uwanja wa kimataifa, atakuwa tumeweza kutimiza ndoto ya Odu, kwa sababu vipaji vitapata nafasi na pia kuna jamaa watapata riziki ya kufanya kazi katika uwanja. SJ pia alikuwa na mchango mkubwa.
SJack alikuwa na mchango mkubwa. Nakumbuka mara ya mwisho tulipokuwa katika ile end ya party ya SJack, Odu alikuwa pale, na kama mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao tulikuwa tunashirikiana naye sana sana ule upande wa mpira, manake wapata kwamba SJack ina timu ya mpira na kuna wachezaji kadhaa wakina Jeff Kinyanjui, wakina Michael Kinyi, watu baadhi ya watu kadhaa ambao tunajua kwamba wamesaidia, na Odu alikuwa ule mtu ambaye alikuwa akileta watu pamoja, na akikuwa pale tunajua kwamba tuko na namba 6. Maanake alikuwa pale ndani hata midfielder ndio, maanake tulikuwa tunajua kwamba akikuwa pale ndani anatuonesha uongozi, anatusaidia kutuleta pamoja, sio kwa kimpira peke yake, maanake pia kuna masuala mengi ambayo tulikuwa tunazungumzia baada ya hapo tunajipanga vipi, maanake wajua kwamba mpira unaleta jamii zote pamoja, na Odu alikuwa anasema kwamba tucheze hii kitu tufurahishe watu, wakienda nyumbani wafanye nini?
Midfielder wa kweli.
Wafurahie. Na hiyo ndio ilikuwa moto yake, anasema kwamba watu wafurahie yale matunda ambayo tunafanya pamoja. Kwa hivyo kama SJack naweza sema kwamba alikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa akisikia kwamba kuna jambo limetokea, ndio huyo amekuja hapo hivyo. Lakini mimi naweza sema kitu kimoja kwamba ile ndoto yake ya kutaka kuleta watu pamoja, waona kwamba kama pale Kibera alianzisha timu ambayo amekuwa kocha wa ile timu, amekuwa personal wakitrain na ule Patrick Matasi goalkeeper ambaye ni nambari 1 humu nchini. Kwa hivyo ile ndoto yake pale naweza sema kwamba pale Kibera Angels, ile ndoto ambayo alikuwa nao na wale vijana wale watoto wachanga ambao alikuwa ameanza kuwa kocha wao iendelee, na kama kuna mtu yote ambaye anasikia jambo hili, wajua kwamba wale watoto saizi wamepoteza baba. Manake alikuwa pale kila siku akiwasaidia mambo yao, ile physical training, mental training na pia kuwasaidia kukuza kipaji chao cha mpira. Kwa hivyo ni huzuni sana kumpoteza.
Ni huzuni. Na hilo la Kibra nitalipeleka moja kwa moja kwa Hassan Mugambi. Hassan Mugambi, tunahitaji baba mwingine Kibera, tunahitaji mtu ashike wale vijana. Nalichukuliaje? Maanake unajua mazingira ya pale, umeishi pale na unaona kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ameweza kujitolea kuweza kuimarisha vipaji. Unadhani kwamba kwa hatua aliweza kuchukua alikuwa anabadilisha, ama kuna umuhimu gani kwa baadhi ya vipaji kama vile kushikwa mkono katika maeneo yale ambayo huwa yanahusishwa sana na masuala ya utovu wa nidhamu na hali kadhalika?
Naam, ni eneo ambalo huwa na vijana wako na urahisi sana wa kuingia haswa katika swala zima la uhalifu na masuala ya dawa za kulevya, lakini kitu kimoja ambacho huwa kinawatoa vijana katika maeneo hayo ni spoti, na haswa katika kuzungumzia spoti tunazungumzia haswa labda bondia na soka, na soka imeenziwa sana. Tunaye mmoja hapa ambaye Zita Jimoi alikuwa anasakata dimba sana akiwa
Unajua kama kungekuwa na Odu hapa na umesema kwamba Kibra alikuwa ni soka na bondia, angekupa mfano ulichokifanya. Kama unakubali Zita alikuwa anacheza soka na unasema kwamba Kibra ni soka na bondia, tushajua ni nini kwa unafanya sana utotoni kuliko.
Wakati huu wacha tuzungumzie mambo ya bondia sana, manake tuko katika makumbusho ama tunajikumbusha Odu, lakini labda alikugusa vipi kama mwanasoka ulipokuwa ukichipuka ulikuwa mwanasoka kutoka enzi hizo, labda alikugusa vipi kwa njia moja kwa moja katika talanta hiyo ambayo siku hizi ni kama hauifuatilii sana?
Maanake amesema pia mazoezi waendi mpaka apigiwe na Odu.
Asante sana Hassan. Kwangu Odu aliniona nikicheza ball nikiwa mdogo na every time nikicheza ball alikuwa anakuja, hakuwa mkubwa sana but alikuwa tuseme youth hapo, ananiambia manza utafika mbali juu touch zako ziko sawa. And then kuongea about venye alikuwa coach wa team zile ile ndogo ya Kibra. Hakuwa coach peke yake, maanake kuna watoto ambao alikuwa anawasaidia hata kulipa school fees shuleni. So nimeishi Kibra kwa miaka 16, najua nini inaendelea hapo. As in, ukikuwa attached kwa ball ama any activity, it helps you so much when you're growing up because your mind is focused on something. But ukibaki uko tu nyumbani, like you, as they always say, idle mind is a devil's workshop. So kufanya hivyo, kuchukua hao watoto ni kama alikuwa anataka kuonesha as in, mwenendo fulani, kwa sababu hata yeye amekaa huko anajua ni nini inaendelea. So hao watoto wamepoteza baba, wamepoteza tuseme kama brother yao mkubwa, wamepoteza msaidizi mwenye alikuwa anawasaidia. Kuna siku hata tulikuwa naye kwa gari tukienda game, kwa sababu every time nikienda game ya Hippos alikuwa uko wapi na kupitia twende. So alikuwa ananiambia, tuko na watoto si usaidia, but yeah, tunataka mtu wa kuja kuwa mentor. For him, he was into football, everything, and he wants someone who can come and speak to the kids. Like, unaweza come kuongelesha watu hii? Nikamwambia, wewe Nicole, as in Nicole, tupange tukuje niongelesha watu hii, tuambie maisha ikoaje huku nje, tuambie ni aje, lazima wa concentrate na shule na everything, kwa sababu kuna wale wenye wanataka kuhepa shule. So hao watu hiyo wamepoteza mtu kubwa. When I speak about even about Kenyan girls football, kuna ile story ya wadau, kuna episode alitoa ya madem, I think madem wa ball, kwa sababu as in watu huona tu madem kwa ball but they don't know what they do like behind the scenes. So alikuwa tena hapo anajaribu kuguza part ya ball ya madem. Unajua, juu mimi nikigrow up wenyewe nilicheza ball for almost 7 years, but hakuna ule mse alitupea platform ile manze ongeeni juu ya ball. As in msione mademu wa ball tu juu wanakuanga ati wako na nguvu anything in life, wanaweza kuwa warembo, wanaweza kuwa wafiti, unajua. So pia sisi kama wase wenye tumecheza ball kama mademu na wenye mademu wenye wanacheza ball wanajua wamelostisha pia mse mkubwa.
Ndio alikuwa anawashika mkono na alikuwa anamuona pia alikuwa akiweza kubeba mtoto wake wa kisichana katika soka.
Yeah.
Alikuwa anasema mapema kwamba anataka aone, avutiwe, aweze kumuimarisha zaidi katika siku za usoni. Ni tukio gani, maanake mmekuwa naye hapo kwa Wadau TV, ni tukio gani ambayo lilifanyika labda mkiwa ofisi mnaendelea, maana ni creative na huyu naye ni presenter akiwa na mwenzake, ni kitu gani ambacho uliwahi na ambacho unakikumbuka ambacho kilifanyika? Na muona Keke anacheka sana anapokuwa anauliza hilo swali, inaonekana kwamba kuna vitu vingi. Ni kitu gani ambacho unajua kwamba hiki yani ilikuwa cha kipekee na sitamsahau kabisa Odu maishani mwangu?
Kitu moja na Odu, yeye na time keeping, yeye na time keeping hawakuanga friends at all. Yeye na time keeping ya studio hawakuwa friends at all. And akiingia alikuanga a smooth operator. Ako Liz leo marashi yanukia. Leo skati iko sawa, sasa skati iko sawa. Yani kuchanganisha kidogo usahau ati ai umesahau kama amechelewa.
Usahau kama amechelewa.
But unajua huyo mtu alikuwa na passion, so hakuna venye ungemwambia kitu, ukimwambia Odu nataka hii hivi hivi, ye already in his head anajua what anataka, how anataka kudeliver message to the fans, sababu ye ni fan mwenyewe. So wewe na creativity yako venye ati umeenda shule umesoma degree uko nayo, yeye that is not it.
Him, he knows what he wants his fans to listen to and he knows what the fans want. Sababu mimi nimesomea, lakini yeye ndio ako mashinani, yeye ndio anajua Kenya kinatakwa huko chini. But I remember him. He was just a joyful person. Hata kama he never kept time, he was just a joyful person to be around.
Naam, tukio gani labda pengine timu, kabla tuweze kucheza taarifa ambayo imeweza kuchezwa kufanywa na Michael Kinya, alafu tuweze kuendelea na kina Kianda na Hassan Mugambi na habari.
Mimi kibinafsi Odu tukiongea naye tukianzisha hii Wadau TV as now fully corporate, aliniambia team, tufanye hii project bila chapa. Sawa? Cameraman tunawanunulia soda na KDF kwa grao, kwa studio tutatumia mic mbaya mpaka ile time mtu ataona ile kitu tunafanya. Hakuwa anataka kurembesha Wadau TV hata kidogo. Kwa sababu mimi kwenye ofisi nimekaa hapo nasema production standards Odu, lazima tufanye hivi, tufanye vile, tufanye hivi. Akaniambia team, hiyo production standards watu wa mtaani wataona hii ni CNN. Watahepa.
Tuifanye kimtaa.
Tuifanye kimtaa.
Local.
Local. Sasa hapo tulikula na makonde kidogo kuhusu hiyo issue. Lakini kusema ukweli ile time sasa tulikuwa on the ground, the way the fans embraced our camera people. Unajua huko ni mtaani, eh? Mnaenda huko mtaani mko na kamera hii ya $4,000 ume. Anakuambia wewe acha msee akae hapo na kamera yake usijali. Hakuna mtu alikuwa anatuguza kamera, hakuna mtu alikuwa anakuja na
Alikuwa na mbinu ya kuweza kuleta watu pamoja.
alikuwa na hiyo relationship, we were safe. We were very safe. Hata kuna saa zingine gari mtu technician labda ameacha gari wazi. Unaona mtu wa mtaani amekuja amesema, wewe watu wa Wadau mmeacha gari yenu wazi mazee. Alafu Odu anakuambia unaona, si nilikwambia? Lakini tukiweka hizo production standards unataka wangechukua kila kitu kwenye hiyo gari. So hivyo ndio Odu alikuwa mtu wa watu, alikuwa yani ukiwa around him uko safe tu.
Sema kitu na keke. Namkumbukaje? Maana yake wewe ndio umepambana naye sana.
Mimi average nilikuwa nakaa na Odu like 4 ama 3 times in a week. So nilikuwa naye mara mingi sana, nilikuwa nakaa naye from morning mpaka usiku. So ni msata kucall tu usiku anakuambia aje keke kesho 7 kwa studio. 7 uko studio, yeye anakaa studio saa 8. Na kikam anakam kama already ashajipanga. Hey, cameraman unadu? Hujaanza, huja set up, mnafanya nini majamaa? Na mmekam late. Already nyinyi mko hapo mshajipanga, msha rehearse, mko sawa. But alikuwa msee ako focused sana, hiyo ndio ilikuwa uzuri wake. Anakwambia hii ndio program, hii ndio first set, second set, third set. Wewe utaingia hapa utasema hivi, unacheki alikuwa anapanga vizuri sana mpaka sasa ukiingia pale uko composed.
Kwa rahisi kudeliver.
Na pia usha rehearse, uko che, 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 utasema na venye utaideliver.
Naam, shukrani. Tuweze kuangalia labda pengine taarifa ambayo aliweza kufanya na Michael Kinyi muda mchache tu baada ya kuweza kusikia taarifa kwamba James Oduor anayejulikana kama Odu Cobra hatuko naye tena.
Wadau, niko hapa hivi na chairman wa Gor Mahia.
Ndiyo taswira anayotuacha nayo Odu Cobra baada ya kifo chake. Wenzake katika kampuni ya LG waliokolewa mwendo wa saa 12 jioni, lakini Odu hakujulikana aliko.
Tulipomkosa kwa hizo hospitali zote, tukarudi hapa Chiromo, hapo pale karibu ofisini zao. Tukakamp hapo kutoka kitu saa 6 usiku mpaka mwendo wa saa 10:30 walipoanza kuwatoa wale waathiriwa. Ndio sasa mmoja wa Red Cross wakatuita, akatuelezea kwamba ana habari anatuelezea.
Katika mechi ya kandanda kati ya Ushuru na AP, wachezaji walikimya kwa dakika moja kwa heshima ya Odu Cobra na wale walioaga dunia katika shambulizi la Riverside. Kocha Ken Kenyatta wa Ushuru alikuwa mkufunzi wake kwa wakati mmoja.
He was a disciplined player, and that's what the thing that I can remember Odu with. Then it's so sad that what happened yesterday.
Wanahabari pia walimkumbuka Odu Cobra kama mmoja wao aliyekuwa shupavu wa kukuza kandanda nchini Kenya.
It's really, really, really hard to take in. As a friend, I feel that we've lost a very great person.
When we heard about it yesterday, we were hoping, because I know he works there. We were just hoping that he will come out safely like the rest. But this morning we got the news that he did not make it, and it's sad. It's very sad.
Odu alipendwa na wote waliomjua. Risala za rambirambi bado zinawasili kutoka pembe zote nchini Kenya.
Na mmeweza kuona taarifa ambayo imeweza kufanywa na Michael Kinyi. Kumbuka Michael Kinyi pia vile vile katika hiyo siku kulikuwa awe na kikao pia vile vile na Odu Cobra, lakini kwa sababu ya majukumu mawili matatu hakuweza kufaulu kuwa naye. Ilikuwa ni taarifa nzito kwa kuweza kuifanya kwa mtu ambaye ni rafiki yake, mtu wake wa karibu, lakini mwisho wa kwisha inabakia kuweza kumwombea Mwenyezi Mungu. Tukirudi sasa kuzungumza baada ya mauti yake, mipangilio ikoje kabla ya kuweza kumsafirisha katika safari yake ambayo kila mtu atasafiri, hata sisi tutakuwa tunakueleza taratibu zilizopo, tunakutana wapi, sehemu gani, angalau tuweze kujitokeza, tufanikishe shughuli hiyo, alafu baadaye tuweze kuzungumza pia, tusihuzunike, pia tuweze kuzungumza kuhusu masuala ya soka ya Kenya jinsi ilivyo, alafu tuweze kuangalia ile mechi ambayo inasubiriwa kati ya Arsenal na Chelsea, pia tutazungumza hapa kwa kirefu, lakini kwanza wacha tupumzike, tukirudi tutaendelea na sehemu yetu ya pili.